Da, usisahau wala hautakiwi kupoa kama ulivyopoa. Siku zote waga nakwambia ni yule yule Smart Genie ambaye anakuwa anahakikisha kila wakati vitu vingi mtaani vinakuwa vimehappen. Sio mbaya. Leo ndani ya kipindi niko na mtu mbadi, niko na mtu mnyama kama unavyoelewa, mtu mbadi Chita.
Yo.
Huyu ni mwanangu Chita. Yo, kama nilivyokuambia kwamba talk show ni pindi ambalo linakusanya vijana wengi sana ambao tunakuwa tunadili na vitu vingi. Maana kama unavyojua mtaa kama mtaa una vitu vingi sana ambavyo sisi kama vijana tunakuwa tunafanya na tunakuwa tunajihusisha navyo. Lakini sio kesi, sio mbaya, kwa sababu leo ndani ya mtaa, ndani ya kipindi, ndani ya talk show nimemleta kwenu mtu mbadi ambaye anafanya vitu vingi sana.
Yeah.
Story nyingi zitaenda kuhappen. Kaka, mambo vipi Chita?
Bwana kama ka fresh sana.
Kama ida, mambo yanaendaje?
Nyama mzee.
Fiti, harakati zinaendaje?
Fit sana Nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, mambo yanaenda fresh.
Mtaa
Mambo yanaenda fresh, mtaa fresh, yani hivyo.
fiti, sio mbaya, sio good nini, kama unavyojua mzee.
Yeah.
Twende moja kwa moja kwenye kitu ambacho kimetukutanisha leo hii.
Unaona support ya watu wengi.
Yo, hii talk show nimekwambia hakikisha tu usikae mbali. Hili ni pindi ambalo tuna bang, tunazungumza vitu vingi sana kuhusu music, kuhusu maisha. Yo, Chita, nitaka kujua hivi ni mtu gani ni mfano kwako kwa mwanamuziki ambaye anakuvutia sana na alikushawishi sana wewe kuwa sehemu ya msanii?
Yep. Mimi napenda mziki mzuri. Kwa hiyo sina utimu ule wa kutengeneza mimi timu fulani timu fulani. Mimi napenda mtu anayefanya kazi kwa bidii. Mimi ni shabiki wa wote. Ili mradi tunafanya kazi nzuri, unafanya kazi kwa bidii, basi inanishawishi mimi kuwa upande wako.
Lakini naamini kabla hujatengeneza ile kwamba ile kabla hujatengeneza utimu, ila wewe ulikuwa na msanii wako mmoja kwamba yani sijui unanielewa kwamba ulikuwa na msanii wako mmoja kwamba ni kioo ambacho wewe ndio yani kinakupa passion kwamba okay, nifanye kazi, nifanye kazi, nifanye kazi umfikie au uwe kama fulani.
Yeah. Yeah.
Maana watu wengi huwa tunafanya vitu kutokana na watu. Ni msanii gani ambaye alikuwa ni kioo sana kwako wewe kwenye industry?
Swali lako mimi bana nalijibu kama ifuatavyo kwamba msanii yoyote yule anayefanya kitu kizuri mimi kwangu nakuwa shabiki yake kabisa, kwa sababu nje na ndani ya Tanzania napenda ile passion ya mziki inakuwa, kwa sababu siwezi kuweka ile. Ni kweli kuna watu ambao wametufanya, wamekuza kipaji, yani wametuongezea ile nini hisia ya kuongeza pale ambapo tupo, lakini kwa asilimia kubwa sana kitu ambacho kimenifanya mimi nimependa mziki ni kutokana na watu walionitangulia kutoboa, wakatuonesha, wakainspire.
Yeah.
Yani hivyo ndo watu ambao mimi nilikuwa nimeongeza bidii kupitia wao, japo si mmoja wala wawili. Nilikuwa napenda kazi nzuri, kiufupi nimesema. Yeah.
So kwa mwanangu Chita anakuambia ni moja kati ya watu ambao yeye haamini utimu wala yeye haamini kwamba eti ni vipi, lakini anakuwa anaaminia kwamba kazi, ukifanya kazi nzuri basi wewe ni miongoni mwa unakuwa umemchukua Chita.
Yeah.
Kweli yaliomo yamo, yaliomo yamo.
Yeah. Yamo sana tu. Ya kutosha yani.
Hebu kwanza nikae pembeni nione yaliomo yamo. Let's go.
Kwanza unanifaua yani. Kwanza kabisa nataka nikuoneshe uchizi. Umeona hii?
Eh? Ati?
Mambo kama haya.
Eh?
Haya huko. Unakuja huku unaona hiyo?
Ile ni noma.
Ile ni noma mzee.
Yaani ile nimekaa, yani nimekaa fiti. Chita, utanifanya nikukimbie, nikukimbie.
Yeah.
Chapa tuone, chapa chapa.
Nilishawahi kuwa single kabla kupata mchumba. Mwisho siku kaniacha na bingo ila kauza di nyumba. We mama, gari yangu meweka bondi vyo vikoba.
Woo!
Tutafilisika mama, kila siku nataka posho, posho nkikupu nataka nini? Mbona unania choko choko, mama unataka kitu gani?
Hiyo nakwambia ni talk show, hiyo ni talk show, ni talk show, pindi la vijana ambalo linakuwa linakusanyisha vijana wengi sana, tunapiga story nyingi.
Yeah. Yeah.
Sasa Chita, kuna kitu kimoja mimi kinanisumbua akilini.
Yeah. Okay.
Naomba unisaidie.
Naam.
Hivi unajisikiaje? Umemtumia mpenzi nauli alafu hajaja.
Okay. Bwana yu hapo.
Una mpenzi kwanza?
Mimi na mpenzi naam.
Una mpenzi?
Yeah, na mpenzi.
Hiyo motion inakuwaje? Umemtumia mpenzi nauli alafu hajaja.
Yeah.
Hiyo motion inakuwaje?
Hiyo hapo mimi najua maji ukiyavulia nguo sharti tuyaoge.
Eh?
Kwa hiyo manake inafatana sasa. Manake asikutaka Na wewe usimtake. Anayekukataa naye mkatae. Yaani ni force mzee. Maji ukiyavulia nguo sharti yaoge. Maana katumiwa nauli hajaja.
Sikia sasa Chita.
Yeah. Yep.
Umeona bango lile?
Ile pale naam.
Ya, ile ni ABT Media.
Okay.
Kwa hawa ni watu ambao wanajishughulisha na hizi shughuli. Kwa hiyo kama wewe una biashara yako ya aina yoyote, unahitaji watu wakufikie, unahitaji wateja wafanye biashara na wewe, au bidhaa zako ziweze kuwasogelea wateja kwa haraka sana, unahakikisha unafanya na ABT Media.
Naam.
Wanahusika na kuweka hizi billboard.
Okay.
Kwa hiyo kama utakuwa na shughuli zako unahitaji wateja wakufikie, bidhaa ziwafikie haraka mapema sana, hii unaruhusiwa kuja kufanya na ABT Media.
Yeah. ABT. Kwa mimi ni dokta wa tiba asili na ni mwenyekiti wa tiba asili mkoa wa Songwe.
Ati
Ni mwenyekiti wa tiba asili mkoa wa Songwe.
jamani, hakikisheni tunavyofanya sanaa tunakuwa na elimu ambazo kidogo zinatukusanisha na watu. Chita, talk show, talk show, talk show.
Yeah. Yeah.
Hakikisha hii talk show unakuwa huikosi, kwa sababu ni show ambayo inatufanya tukutane na madini tofauti tofauti. Mimi nilijua mwanangu Chita anajishughulisha tu na masuala ya sanaa, kumbe mwenzangu yupo hata kwenye tiba za asili. Kwa hiyo vidonda vya tumbo unatutibu.
Naam. Vidonda vya tumbo sisi tunatibu pale, lakini pia kubwa zaidi tupo na vijana wenzangu ambao wengi sana umri wa kubalehe tumefanya masturbation, kujichua. Tuna tiba za kusaidia vijana wengi.
Hiyo hiyo nyuma ya kamera lasti sina.